Hao ni Coast Union wamejiandaa vyema kabisa na basi lao ile hapo kuja kumkabili klabu ya Yanga. Kama unavyoona bwana, ndo hawa hapo wameshatinga. Mbwembwe hatari, hizo ni mbwembwe.
Mwakalebela in the building, ulipati kokote.
Hao ni Coast Union, tutegemee wakienda kufanya makubwa dhidi ya mpinzani wao klabu ya Yanga. Tuone leo Yanga atapigwa ama vipi? Maana nao wameonekana wamejipanga kisasa kwenda kumkabili mwananchi huyu klabu ya Yanga. Nafahamu Yanga ina wachezaji wengi wazuri. Sasa sijajua wataweza kutoboa ama vipi. Na ndio hivyo wasiwasili wote Yanga wameshatangulia hapo mbele kule, na hili gari lao la Coast Union wapo kwa nyuma. Sasa sijajua ni kitu gani kitaendelea baadaye, tusubirie matokeo yatakuwaje. Je, nani atalia, nani ataondoka na uchungu kama wote hapa? Tuzielewa, ila tusubirie mpira mpaka kuisha kwake. Ukiangalia mashabiki ni wengi sana, ukiwa wanasalimiana, mashabiki ni wa kutosha. Ukiangalia godi Yanga pale akiwa anapiga piga story, mashabiki wa Yanga. Unaona hiyo?
Gusa Achia Twende Kwao inafanya kazi vizuri, watu wanatamba nayo, imewapiga wengi. Gusa Achia Twende Kwao. Leo katuambia tutinge shati kwa ajili ya kumuua Coastal Union. Leo tumetinga shati wana Yanga, Baraka Yanga nipo ndani ya shati. Kwa hiyo hii tunawatumia ujumbe ndugu zetu ambao wanakuja mbeleni, wanakuja mbeleni.
Peleni kesho kutwa tu hapo.
Visasi vyetu sisi haviishi, tunaendelea kulipa visasi.
Kila siku.
Young Africans tunaendelea kulipa visasi. Yoyote aliyepata bahati sawa ya kuifunga Young Africans au kuipa matokeo ambayo ni magumu, ase analo safari hii. Yani tunarudi kulipa visasi. Hii inaitwa Yanga ya visasi. Yanga ya visasi, tunalipa visasi tu.
Ina maana aliwafungeni ajipange.
Ajipange kisawasawa. Ajipange kisawasawa kwa sababu wao ndo tuna hasira nao. Hapa kwanza tunapiga piga mazoezi, tunakesha tunamkanda huyo. Sawa, aende nyumbani akacheze baikoko kule, akawasalimie ndugu zangu, akamsalimia Mama Baraka kule Tanga, akamsalimie Mama Rashidi kule Tanga, wote wakawasalamu ziwafikie. Lakini masuala ya kupata matokeo mbele ya Young Africans wasahau kwa kweli. Nakwambiaje, mtoto wa Mikanjuni Transformer leo hii niko ndani ya Dar es Salaam Young Africans na kula maisha na tamba. Kwa sababu gani? Hii ndio klabu ya maisha yangu. Ngoja nikwambie, leo ni siku mahususi kabisa kwa mheshimiwa wetu, sawa, rais wetu, sawa, mwenyekiti wa muungano Sheikh Abeid Amani Karume, sawa, ndio kumbukumbu yake. Unajua ana nafasi gani kwenye Young Africans? Nafasi yake ni kubwa sana. Huyo ndio mwenye kadi namba 2, kadi ya kwanza Nyerere, ya pili anaishikilia yeye, ya tatu anaishikilia Kaunda. Maana yake nini? Leo ushindi huu ni kwa ajili ya kumzawadia hayati baba yetu, mlezi wetu Sheikh Aman Abeid Karume.
Ndio maana mmetia kodi hizi.
Ndio maana tumetia kodi za kiwazfa. Huyu anaohisi kama tumemvalia yeye, si hatujakuvalia wewe. Hizi kodi ni kwa ajili ya kumuenzi mzee wetu, ya kumuenzi muasisi wetu. Yule ndio mdhamini namba 1 wa Young Africans. Amejenga lile jengo yule mzee wetu marehemu.
Lakini Coast umeona walivyoingia, wameingia kibabe kweli, mioneo kibao pu pu pu. Yaani unaona wamejiamini kweli.
Ngoja nikwambie, timu yoyote inayokuja kucheza na Young Africans inatamani kupata matokeo, lakini issue ni uwezo na quality ya Young Africans. Huwezi kupata matokeo mbele ya Young Africans ya sasa hivi ambao tunaona kabisa tunahitaji ubingwa wetu kuutetea. Yoyote anayekaa mbele tunachapa.
Yeyote.
Anayekaa mbele tunachapa. Ndio maana kuna mtu katukimbia.
Inaonekana kwamba vilabu vingi vya hapa nchini Tanzania ina maana kwa vyote yani kununua wanatulia.
Ndio bingwa, mimi ndio naongoza kwa kufunga vilabu vingi. Yani hakuna kilabu, yani Young Africans inaongoza kufunga vilabu vingi kuliko timu yoyote kwenye hii ardhi ya Tanzania. Mimi ndio baba lao, mimi ndio mwenye hii nchi. Sawa, nikisema hivi ndio.
Nikisema mbele mbele, nikisema nyuma nyuma. Mimi ndo mwenye mpira wangu. Sasa leo nakwenda kuchukua alama tatu mbele ya nani hapa ya Coastal Union, ndugu zangu wa Tanga wacheza baikoko.
Wewe
Baada ya hapo namsubiri, kuna mtu anajua.
kwa mabao mangapi hapo? Maana mshazoea nyinyi kushinda goli 5, 6, magoli mengi.
Leo
Leo vipi?
tushazoea kupiga magoli mengi. Leo naziona kuna 4 plus.
4?
4 plus ipo. Kwa wale wabetiji wenzangu 4 plus leo ipo. Wale wabetiji kama mimi 4 plus tunayo leo. Mimi nimeweka 4 plus mapema tu kwa Young Africans.
Leo hapa. Usha nini?
Mapema nishaweka Clement Mzize chuma mbili.
Asija kukatili baadaye.
Clement Mzize chuma mbili. Prince Dube anaingia kamba moja. Alafu anamalizia hapo Maxi Mpia Nzengeli.
Wewe ushatabiri. Yaani ushatabiri Maxi Dube.
Mimi nakupa hivi. Nishakutabilia. Yaani hawa leo wanalo.
Unaosema unaopenda kumlinganisha Pacome na niliu na huyo Mpanzu hivi?
Bwana matusi hayo matusi bwana. Pacome juzi kaonesha wazi kwamba level yangu ni ipi.
Na leo tumuonaje?
Mimi sio wa kunikompea na watoto watoto. Leo atawaonesha tena Pacome Zouzoua, fundi wa mpira Zinedine Zidane wa Bongo. Yani yule kabla hajazaliwa. Kabla hajazaliwa dunia ilishatabiri kuna kiumbe kitakuja Young Africans, kitakuja kucheza mpira mkubwa.
Hajazaliwa. Wewe umesemaje?
Kabla hajazaliwa dunia ilishatabiri kwamba kitakuja kiumbe kitakuja kucheza mpira kwa kiwango kikubwa na hakuna wa kumlinganisha naye yoyote yule. Pacome Zouzoua, Pedo El Maestro, Ivory Coast finest huyo.
Umetabiriwa? Mwamba.
Mwamba kabisa. Didier Drogba akimuonaga yule anafurahi, anajua anamwakilisha vyema.
Noma sana.
Yule tumepewa na Drogba.
Pacome
Tumepewa na Drogba Pacome Zouzoua. Drogba katupa yule.
kwenu.
Katuambia chukueni hiyo, nataka acheze cheze hapa, akitoka hapo aende Chelsea. Kwa hiyo ni safari yake, yupo njiani anaelekea Chelsea.
Sawa sawa. Basi nishukuru katika hilo. La kumalizia.
Asante sana. Nataka niwaambie ndugu zangu, wana Yanga wenzangu, wanatanga wenzangu, leo tutakuwa na mchezo mzuri kati ya Yanga na Coastal Union. Ni moja ya mchezo mzuri kwa sababu unakuwa na upinzani, lakini tutaenda kuchukua alama tatu. Lakini pia niwaambie ndugu zangu wa Tanga nyumbani, napapenda sana, nawapenda viongozi wangu wanaoishikilia Coastal Union, Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wetu wa maji, tunamwona Mwana FA, waziri wetu wa michezo, naibu waziri na Ummy Mwalimu, wote wanailea vyema hii timu ya Coastal. Lakini kwa leo kumrazi bwana, leo nipo kwa wananchi.
Sameheni.
Nisameeni wazazi wangu, nisameeni kaka zangu.
Bora waombe mapema tu msamaha.
Baraka Yanga nawaomba samahani sana viongozi wangu wao. Wanafanya kazi nzuri kabisa. Watoto kutoka Tanga hao wanaitendea haki Tanzania. Sifa ziende kwao. Mama anaona shughuli wanaoifanya viongozi wetu hao.
Basi mimi niseme shukrani, ila angalia tu usije ukakaba mwangu kuniambia nguo za bei kali hizi.
Siwezi kukabwa hii nguo. We, hapa nina ulinzi nimepewa na GSM na Engineer Hersi.
Unakuja na ndinga nyuma hapo.
Una sasa je? Mambo madogo.
Shukrani.
Asante sana.